Naam, so dakta mpenzi mtazamaji, tumekita kambi na mizizi zaidi, tuko naye mwandaaji filamu maarufu zaidi Daudi Anguka. Karibu sana ndani ya Talanta Mwanza Media.
Asante sana, asante sana.
Nataka tuweze kuzungumzia hasa, nimekuwa nikitangamana na wasanii tofauti tofauti na kumekuwepo na malalamishi kuwa sanaa inayopatiwa kipaumbele zaidi ni filamu na soka. Wewe kama mwandaaji filamu na umejitosa kabisa katika swala la ukuzaji wa vipaji na kutambua talanta, una mipango ipi kuhusu talanta ambazo ziko pale nje zaidi?
So far saizi and IR tuna plans kubwa sana and right now the remaining 2 months tumekuwa tunaweka structures, na hizi structures zinaweza kuangalia vile wakati tunaingia kwa hizi talents ambazo tuna support watu tunasupportaje, cause unapata under IR tunafanya vitu kadhaa, tuko na events tunaweka, tuko na film na pia tuna event ya comedy inaitwa Kicheko Chetu Festival. So generally tunajaribu kucombine hizi talent zote, but again nikiregea nyumbani, unajua napenda kuangalia nyumbani sana. Kitu ya kwanza ni kuweza kuona talanta gani ambazo ziko ambazo naweza push. Wakati nakuja kupush hizi talent, plan zangu ni gani? Because at the end of the day naweza sema kesho naeka football match, kesho na support filmmakers. Without vision za kuweza kumaintain hawa watu itakuwa nafanya nothing, itakuwa mimi naja tu kwa ground kila siku wananiona, but tumekuwa tukiplan na timu yangu kuwa naweza rudiaje na niweze maintain hawa watu. Kama saizi nimemeet na youths ambao nataka kufanya filamu na nimewapatia challenge waende waandike script nzuri, mimi nitawasponsor kila kitu, na wale ambao wataweza kunionyesha bidii yao majali nitawachukua na niweke kwa AR officially. So tuna plans big na ku make sure kuwa isikuwe football tu peke yake, hata comedians we've been supporting, isikuwe filamu peke yake. So generally tunaangalia tu talent, na kama leo tumepata mama ambaye anaweza imba, wajua uimbaji haina uzee. So talanta ni talanta, ndio maana unapata mpaka saizi kina Denzel Washington wana act because kuna opportunity ya kuweza kufanya hiyo kazi hata ukiwa miaka 100. Yeah.
Swali langu la mwisho ambayo ningependa kukuuliza ni kwamba kumekuwa na si dhana tena, ni kitu ambacho kipo, wasanii wengi wamekuwa wakijitokeza na kuonekana kuwa wamekuwa kwenye sanaa, wamefanya vizuri, wametengeneza majina, inatokea wanakuwa bankrupt ama wanakuwa hawajiwezi tena, wanachangishiwa pesa. Kulikoni? Siri ni nini katika sanaa ili kuweza kujijenga katika mtazamo ambao siku za usoni unakuwa umewekeza katika njia ambayo iko sawa?
Discipline ya finance inawa kwa kila mtu, na hata si wasanii peke yake, mtu yote tu kwa life. Wajua entertainment inakuja na fame. Fame ni ugonjwa ambao hakuna mtu yaielewa. Then fame inataka ukuwe na vitu vizuri maishani. So unapata mtu anakuwa kwa loans ambazo haezi afford. Wajua leo ukienda kununua gari na wachukua loan, lazima ujue kuwa hii loan in the next 6 months ama one year kuna njia za kuingiza hiyo pesa na kuiweza kuisort. So unapata ni challenge imekuwa kubwa kwa wasanii. Watu wamepata project maybe first year, wanaenda wanaanza invest kwa vitu ambazo haziingizi. So unapata project ikicut, wanabakia hawana njia mbele ama nyuma. But again hii ni life ya kila mtu, si wasanii peke yake. Mtu yote ambaye ingia kwa life bila plan, na saizi tuko kwa world ya social media. Unaona vile social media inatupeleka generation yetu. So mimi kitu moja naweza sema tu, even hakuna kazi yenye shortcut. Kazi ambayo umepata lazima uwe na plani yake na kuweza kujua kuwa investment yangu ni gani. Ndio hii mwezi ikifika usikose mafuta. Because huwezi nunua gari na omba mtu pesa ya mafuta, itakuwa it makes sense. So invest kwa kitu ambayo wajua we mwenyewe unaweza kuimanage. Na wakati ya kushinda unaweza kuruka to the, unakuwa na option B. So hiyo ndio kitu I think wasanii wangu wafikirie, kwa sababu kuna shortcut kwa investment. Yeah.
Kunradhi bwana Anguka, alikuwa nikuache, lakini kuna swali moja nikikosa kuuliza wasanii ambao natembea nao itakuwa sijawatendea haki. Naomba tu tuweze kuelezana kuhusu swala zima la filamu. Kuna filamu nyingi sana, ukiingia YouTube watu wana shoot filamu wanaregesha YouTube. Mimi huwa nawauliza tukiweka YouTube alafu, nataka hiyo alafu leo uweze kuieleza ni vipi ambavyo wasanii wanaweza kuikuza ama kuipeleka katika viwango vingine filamu, si kuiweka YouTube tu, iwe inaweza kuwasaidia. Siri ni nini?
Channels ni nyingi, you have to do a good job. Ukishafanya kazi nzuri filamu itajisukuma. Na nikikupatia example kama movie yangu saizi imekuwa selected for Oscars. So hata kwa naambia vijana, Mungu akijalia nitakuwa niko hapo Hollywood nao big actors. Na hiyo itakuwa ni njia kubwa. So you just have to make sure kuwa unaweka bidii na unafanya kazi nzuri na kazi inajiuza.
Usiseme kuwa mimi nifanye niuzie. Mimi hata Daudi sitaweza kuuzia kazi isipokuwa nzuri. So we mwenyewe mpaka ujimaintain na ile kazi wafanye iwe kazi ya make sense. Na ukirusha tu watu watakuita. Saa hizi Mvera Majaliwa karibuni mtaiona Netflix next year, kuanzia next year. Ni kwa ajili tumefanya kazi nzuri. So hizi vitu zote ambazo zinafanyika kwa ajili ya ku make sure kuwa umeinvest kwa kazi na kuinvest si pesa. Ni bidii. Because mimi kazi yangu ya kwanza nikifanya nilifanya na budget ya 70,000 na ili win Nigeria. So generally ni bidii yako ambayo umeweka mindset, umeinvest kwa ile project ukijua hii ndio kitu nahitaji. Yeah.
Okay, niseme shukran sana. Nina maswali mengi sana lakini acha nikuache kwa leo. Shukran sana kwa muda wako.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji, basi huyo ni Daudi Anguka ambaye natumai unamfahamu, ameweza kuhusika katika filamu kadhaa ikiwemo Sanura ambayo inaendelea pale Maisha Magic na filamu nyingi zaidi.